Itakuwa ni mara 26 timu hizi zinakutana. Kogalo wameshinda mara 14, Posta wameshinda mara 4 tu, huku mechi 7 zikiishia sare. Ukiangalia kronomita yake ya saa, Dickens Mimisa kwa kiki kwa imetimia mida ya saa 10 juu ya kidoti, na papo hapa anapuliza kipenga chake karibu sana ndani ya uga wa Dandora. Wapo nyumbani Kogalo Gor Mahia wakiwaalika Posta Rangers watuma barua hawa kuweza kupigania alama tatu ambazo zipo mezani, ikiwa ni raundi ya 19 ligi kuu nchini Kenya. Kamkao wa kuenjoy ngoma, kamkao wa burudani hadi tamati. Hii ni Azam TV, hatuachi mtu wala kitu. Wanaonana kwa ubora. SM7 badilisha huko kwake Samuel Kapen. Kapen anaingia katika eneo bora, Samuel Kapen outswing kabisa. Enoch Morrison mimina ndani kule, cheza kichwa, nakosa kulenga lango, ameupiga kofi mpira pembeni huko kwake Samuel Kapen, mimina ndani, Samuel Kapen cheza kichwa, Faustino Jambo Samaki. Unaona touch yake na pasi yake Mark Shaban, kijana mdogo, confidence ipo na analeta kitu tofauti alivyosema kocha Zedekiah Zico Otieno Khan. Analeta ndani Enoch Morrison ametoka big center, Big Otieno, Sharif Musa wamekataa Posta tena, kona nyingine, tiririka uzuri Samuel Kapen, Samuel Kapen na paa kule juu, taki ya mbali kweli kweli. Wanaanza kwa kasi zaidi, inatumwa huko kwa winga Samuel Kapen ambaye naye pia alijaribu kuachilia fataki, alikubali aingie ndani. Mlinzi yule wa kulia Dinken Mwema amepanda kweli kweli, mlinzi wa kulia Shami Mwinyi Kibwana amewekewa Dinken Mwema, Dinken amekosa, kasoro viatu tu. Alikuwa amepanda mlinzi yule wa kulia, angalia space aliyokuwa nayo Dinken Mwema, alitaka kufunga lakini akaileta kama krosi. Samuel Kapen ameweka kwenye space kule, Roger Souma amechenga kwanza, baada na mali Roger Souma ameandaa huku Sharif Musa, Sharif amekataa walinzi wale wa Posta. Geoffrey Ochieng Simiti tena, Kauzori Morris Sunga ya pili, Brian Otieno analeta ndani, anakataa Joshua Nyango Mangulu. Dinken Mwema tena anakataa Simiti, anaokoa kweli kweli, aliondosha Joshua Nyango wa kwanza, ikaleta ndani akakataa, lakini mara nyingine tena Joshua Nyango Mangulu, wale wa kiba wa Kogalo. Brian Otieno Chonjo jaza ndani kule, bado anakataa Enoch Morrison. Enoch Morrison cheza ndefu kumtafuta Roger Souma, bado na mali Roger Souma anapambana bado, Roger Souma analeta ndani kule, Roger Souma anakataa Dinken Mwema, bado Geoffrey Ochieng Simiti, lakini kichwa chake kikakosa dira na kutoka nje. Alishinda kuondosha Faustino Jamba akateleza, akapata Roger Souma akaimimina ndani, akakataa Dinken Mwema. Geoffrey Ochieng Okoth Simiti akacheza kichwa lakini kikapita tu. Lawrence Ochieng Juma amejitangulizia uzuri kabisa. Lawi Lawrence Ochieng Juma ileta huku, baada nao Sharif Musa Sirengo ameachiwa Geoffrey Simiti, umetoka. Hey, Simiti wa leo. Lawrence Ochieng Juma alinyanyua jicho huko akawapata kina Sharif Musa Sirengo, akaachiwa, kaupiga kofi mpira ule. Hey, yeah. Na wakati huo huo anaambiwa tupo sawa, karibuni tena kwa nusu ya pili ya ngarambe ya ligi kuu nchini Kenya. Kogalo bado sufuri. Kula space uzuri, Shami Mwinyi Kibwana tena run ile kisigino kwake Dinken Mwema, bado Lewis Shivachi anaupaisha juu. Geoffrey Ochieng Okoth Simiti, angalia run yake Shami Mwinyi Kibwana akaicheza kisigino akakataa Mangulu, lakini alikuwa amelala mano uzuri Alphonce Omija na kumnyima nafasi ya kucheza Lewis Shivachi, akaupaisha kule juu kwenda kwa ndege wale njia wanaoruka ruka kule kwa kasi kweli kweli. Kuna mtu amebaki chini kule, Sharif Musa Sirengo, counter attack bora kabisa. Sharif Musa analeta ndani, Sharif Musa anakataa. Eric Juma Omore, Henry Juma Gaucho bado upo ndani.
Nakataa Philemon Otieno Mbish. Amechezewa rafu pale, Lewis Shivacho anapata ikabu. Posta Geoffrey Ochieng Simiti kule juu anakataa bado, amejaka Big Center Big Lazarazu. Bado anaingia Roger Soma, advantage ameacha mwamuzi. Wanaondoa Enoch Morrison amekataa Big Center Otieno. Pembeni huku Sharif Musa Sirengo ameingia ndani uzuri, lakini amekwatuliwa naye Brian Otieno Chonjo. Hey. Dickens Mimisa ni kama amenisikiza hivi, akitoa kadi ya kwanza ya njano. Alikuwa amekaa chini uzuri SM7 Sharif Musa Sirengo, lakini kakwatuliwa naye Brian Otieno Chonjo na kabisa na kumnyima goli Enoch Morrison. Aliachiwa advantage kule Roger Souma, akaondosha Dinken Mwema, gula kushoto lake Enoch Morrison, lakini alikuwa pale pale Big Sente Big Otieno na kuupangua mkwaju wake Enoch Morrison. Pale ndiye alijinyumbua. Kiingia pembeni kule Paulo Chuoga. Ameleta cross kwa Sharif Musa! Gideon! Gideon Bendeka Mololi ya Mopao! Batoto Bakongo banaleta raha ndani ya Kogalo. Banachezesha watu rumba na ni rumba tamu kweli kweli. Anasema naipenda Kogalo. Nilijiunga na Kogalo kufunga magoli tu. Amebaki kinywa wazi Samuel Molo Pamzo tu. Gideon Bendeka Mololia. Super sub mwingine Paulo Chuoga. Akamtafuta, alikuwa anaenda wapi Big Sente Otieno. Gideon Bendeka akatumia guu lake la kushoto. Cross yake Paulo Chuoga kulia kule. Akaimimina ndani. Akakutana nao akakosa Sharif Musa. Mpira wa pili ukamkuta Gideon Bendeka Mololia Mopao. Mzee wa ambisio. Batoto Bakongo banaleta raha ndani ya Kogalo. Kogalo goli moja. Salute. Nasambaza upendo mwezi wa upendo Gideon. Fataki yake Alpha Kristo Nyango akapiga mbizi uzuri, akajikunjua Big Sente Otieno na kuokoa. Ile ndio Sharif Musa Sirengo. Enoch Morrison anadaka Big Sente Otieno Lazarazu bila kupoteza muda ameicheza ya kwanza. Felix Oluoch Mboya, Felix Oluoch! Fataki ya chini kwa chini, anawajaza Felix Oluoch Mboya, anasema nyinyi ni saizi yangu Kogalo. Felix Oluoch Mboya alifunga dhidi ya Talanta, leo tena anafunga dhidi ya Kogalo. Tumia vizuri guu lake la kushoto, aliteleza Alphonce Omija akapata nafasi na mali kwa ubora kabisa. Alianza quick restart yake Big Sente Otieno akateleza na kukosa mali Alphonce Omija akapiga fataki ya chini kwa chini, kimo cha kuku, kitu kikajaa ndani ya kamba zile. Control ya kwanza bora kabisa, lakini shuti yake Felix Oluoch Mboya wende ikawapa alama moja Posta Rangers. Baada hapo akawajaza Kogalo, sema kuwa nyinyi ni size yangu. Amewekewa Sharif Musa Sirengo, amemtoka Dinken Mwema na sasa kadi itatoka, kilishwa kadi ya njano. Goli dakika hizi za lala salama. Enoch Morrison amewekewa Geoffrey Simiti, ametoka langoni na kudaka Big Sente Lazarazu. Yupo wa Kogalo ambaye amefika, alitoka langoni na kudaka uzuri, akichelewa Geoffrey Ochieng Simiti kwenda tu kugongana naye Big Sente Otieno, na mwamuzi pia naye alimlinda kipa. Ya 98 ziliongezwa 4, lakini aliumia Big Sente Otieno. Anaparaza kwa kichwa na kataa bado. Anaondosha mfungaji wa goli Felix Oluoch Mboya. Christopher Ochieng, Brian Marita bado anapambana kule Kogalo. Ato! Alphonce Omija amefuta makosa yake kabisa. Dakika za jioni hizi, dakika za lala salama, haijaisha mpaka ishe. Huenda amewapa alama zote tatu, amefuta makosa yake yote. Mnisamehe wana Kogalo, asanteni Kogalo. Alphonce Omija, Ustadh Mkatoliki. Mchezo wa soka una hadithi tamu sana. One for the badge. Christopher Ochieng waliondosha, lakini alikuwa pale kama mshambulizi Alphonce Omija akaweka kitu ndani ya kamba. Dakika za lala salama kabisa, dakika za kuku kurudi bandani hizi, dakika za ng'ombe kurudi zizini. Kogalo. Na wakati huo Dickens Mimisa anapuliza kipenga chake kwa 90 zimemalizika. Ilikuwa ishie sare, lakini alikataa Alphonce Omija. Imetamatika kutoka uga wa Dandora. Kogalo, Gor Mahia, dakika ya mwisho kabisa wamepata goli. Kogalo magoli 2, Posta Rangers goli 1. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.